Naanza kitabu cha Genesis. Tunavyojua ni kwamba Mungu aliumba ulimwengu na baada ya kukamilisha akaumba mwanadamu akaweze kukaa katika shamba la Eden. Hapo ndo tunaanzia udongo wa shamba, udongo wa shamba, shamba la Eden. Baada ya shetani kujua ya kwamba Adamu amepewa nafasi kubwa na Mungu, na pamoja na hayo akaumbwa kupitia kwa udongo, akaumbiwa bibi pia kutoka kwa huu udongo. Shetani ambaye ni ibilisi ama ni nyoka akaona kwamba atamtenganisha na huyu Mungu, ili kwamba ile nchi ambayo alipewa ama shamba la Eden lisiwe la faida. Jina la Bwana na liinuliwe. Na alipofanya hivyo, aliamua kwenda kudanganya Hawa kupitia kwa tunda. Maana Mungu aliweza kuwapatia maagizo ya kwamba wale miti yote ilikuwa pale isipokuwa mti mmoja ambao ungewafanya kujua mema na mabaya. Na kaona ufunuo wangu ni kwamba miti mingi imebarikiwa na Mungu na imeundwa na Mungu, lakini kwa ajili ya hii ardhi miti imekuwa chukizo kwetu, especially kwa watoto wetu. Maana inakaa ya kwamba hata bangi pia ilikuzwa katika hilo shamba la Eden. Amen. Amen. Mtanielewa na mtajua ile point yenye nakuja nayo. Kila mti wa kila aina ulipandwa ndani ya lile shamba la Eden, lakini mapenzi ya Mungu haikuwa hiyo miti ya kwamba iharibu watu ama itende kinyume cha mapenzi yake, bali ilikuwa ni kwa sababu ya kuwatosheleza wale wanadamu walikuwa pale na wanyama, kuwatosheleza haja zao. Ndiposa wakaambiwa kwamba wale matunda ya kila mti isipokuwa mti mmoja. Lazima tutambue hila za shetani. Jina la Bwana na liinuliwe. Nyoka akatoka, sijui alitoka wapi, na yeye aliumbwa na Mungu, akaenda akamdanganya Hawa. Alipomdanganya Hawa, wakala tunda. Walipokula tunda, basi Mungu akakasirika. Badala lile shamba liwe la baraka kwao, basi Mungu akaligeuza kuwa laana. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hata ile miti ambayo ilipandwa pale iligeuka iwe laana. Kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho, nataka kusema kwamba ni miti fulani imerudi laana kwa kizazi chetu. Maana ukipita ndani ya kila jamii, wazazi wanalia kwa sababu ya vijana, serikali inalia kwa sababu ya mihadarati na mambo mengineyo kama hayo, kwa sababu ya hii soil ama irindoe kula nilo ni Mulungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Usidanganye kwamba bangi iliumbwa na shetani. Eh? Jina la Bwana na liinuliwe. Hakuna mti mbaya ambao uliumbwa na shetani. Kila kilicho chini ya jua, Biblia yangu inaniambia kwamba kiliumbwa na Mungu. Hata hii ardhi ilikuwa imebarikiwa, lakini baada ya wao kula hilo tunda, hapo ndo mambo yalianzia. Biblia yangu inaniambia kwamba waliweza kulaniwa, wakaambiwa kwamba kufa watakufa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kifo kilianzia mahali hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo tunaikomboa ardhi namna gani? Kuikomboa ni kukataa kumwambia Bwana tunatubu kwa ajili ya hii ardhi, mahali ambapo uliapizia kifo, tusife kabla siku zetu. Yesu akasema kwamba amini, amini nawaambia kwamba kuna watu hawataonja mauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Kifo kikaanzia ndani ya hii ardhi kwa sababu ya watu ambao walitenda dhambi kinyume cha mapenzi ya Bwana. Na hivyo sitaki kuongea sana, wacha nikasome. Fungua nami Mwanzo 1 from 17, nitachagua chagua kwa sababu ya muda. From 11 nitaenda kuchagua chagua kwa sababu ya muda. 1 11 13 inasema hivi: Mungu akasema, na nchi itoe majani, mche utolao mbegu na miti na matunda na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Alafu hapo tena twende katika 1, hiyo hiyo 1:28. Songea hapo mpaka 28. Kwa sababu ya muda tutachagua. 28 inasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze dunia na kuitisha, mkatawale samaki na baharini na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu. Ehe. Hapo hapo tena hiyo hiyo Genesis 2:7-9, 2:7-9. Mungu anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi ya uhai. Bwana Mungu akampanda bustanini upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana akamchipushia katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Alafu naenda 4:8 to 12. Genesis hapo hapo 4:8 to 12 inasema hivi, verse 8 to 12 inasema, Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Abili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inamlilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yako. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye atanijua. Bwana akamwambia Kaini, atalipizwa kisasi mara saba. Bwana atamtia Kaini alama mtu amwonaye asije akampiga. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo kulingana na hapo tumesoma ni kwamba Mungu mwenyewe aliumba ardhi, akapea mwanadamu aishi ndani ya ardhi. Lakini wakati mwanadamu aliweza kudanganywa na shetani ambaye ni nyoka, ile ardhi badili ya baraka iligeuka kuwa laana. Na ainuliwe Yesu, kwa sababu wakati Yesu alikuja, alikuja kukomboa mwanadamu pamoja na kile ambacho amepewa na Bwana. Kwa sababu gani nasema hivi? Wakati Yesu alienda Gethsemane kuomba, Biblia inaniambia ya kwamba yuko katika John na Matthew, lakini kwa sababu ya muda hatutasoma, nitakuja kufundisha siku nyingine vizuri. Alipoenda kuomba, Biblia inasema kwamba majasho yake yalibadilishwa yakawa damu na ikachuruzika hiyo damu katika ardhi, kumaanisha kwamba lile ombi lilikuwa ni kwa sababu ya kukomboa mwanadamu, na si kumkomboa mwanadamu peke yake, pamoja na ardhi. Ikawa wakati Yesu amewekwa msalabani, alipodungwa misumari, akadungwa na mikuki, Biblia inaniambia kwamba maji yalimwagika pamoja na damu chini ya ardhi, kumaanisha kwamba kifo cha Yesu msalabani hakikuwa kwa sababu ya kukomboa.
Kukomboa pamoja na ardhi. Kwa sababu gani? Mungu alielewa kwamba kupitia kwa mwanadamu ardhi ililaniwa, na kupitia kwa Yesu ardhi itakombolewa. Haleluya! Damu ya Yesu inalia ukombozi. Na najua kwamba chini ya ardhi kuna alama nyingi zimeinuliwa, kuna wanyama wengi wameinuliwa, kuna madhabahu mengi yameinuliwa, ya kwamba hata mnyama wako kuna siku aliwekwa kwa ardhi, mwingine akamtoa labda kwa kafara pale kwa waganga, huo uzao wa wanyama ukawa umenajisika. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndio maana kuna watu hawezi fuga katika ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini nashukuru Mungu kwa ushuhuda. Tukiwa hapo juu, kuna mtu alikuwa hawezi fuga, baada ya kukombolewa ardhi yake, siku hizi nasikia yuko na ng'ombe, yuko na mfugo za kila aina. Haleluya! Kwa hivyo Yesu alikuja kukomboa mwanadamu na si mwanadamu peke yake, pamoja na ardhi. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Nyoka alipoingia akadanganya Hawa, akamdanganya na Adamu. Dhambi ilitoka hapo, na walipofanya dhambi, ile nchi, shamba la Eden likawa limelaniwa, ikawa ya kwamba laana inakuja hata ndani ya ile miti yenye ambayo ilikuwa ni miti ya uzima, ikawa ni miti ya baraka, ikawa ni miti ya matunda mema, ya kwamba wakati wanakula hata njaa inaisha. Mungu alipolani ardhi, miti iligeuka. Haleluya! Na hapo tunapata jibu, ile miti imegeuka ni hiyo ambayo inamaliza uzao sasa, generation ya sasa, hiyo miadarati. Haleluya! Hizo bangi, miti ya bangi na miti mingine ilikuzwa hapa. Mungu wakati anaileta ama anaikuza haikuwa kwa ubaya. Amen. Lakini baada ya ardhi kulaniwa, ile miti sasa inaleta ubaya. Kuna kipindi serikali imetangaza ya kwamba wanafungia mambo mengi ya mihadarati na mambo mengine, lakini ndani yangu nikaona kwamba bado hakuna suluhisho pasipo sisi kukomboa ardhi. Haleluya! Hata wakasema tunaifungia mihadarati, tunafungia bangi, tunafungia nini, shida ilianzia shamba la Eden. Jina la Bwana na liinuliwe. Wandikawa katika shamba lako haukuzi bangi ni sawa, lakini kuna kwingine inakuzwa, unakuta kijana wako kwa nyumba anaharibika. Generation ya kesho haiko. Kwa sababu gani? Uzao ulilaniwa wakati wa kina Adamu na Hawa. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata wakati Yesu anashikwa, anasulubiwa, akanena kwamba uzao ambao unakuja utakuwa uzao wa nyoka. Lakini nataka kukwambia jambo, ni uzao wa nyoka kwa sababu gani? Watamezwa na haya madhabahu ya nchi kulaniwa na Mungu. Hiyo ndio Yesu akamaanisha kwamba watakuwa ni uzao wa nyoka, kwa sababu nyoka ndio alidanganya kina Hawa. Lakini nataka kusema jambo, unapokombolewa na ardhi yako inapokombolewa, wale watazaliwa ndani ya hiyo ardhi watakuwa uzao tofauti. Haleluya! Si uzao wa nyoka. Kwa hivyo wakati ardhi yako inakombolewa, hata uzao wako unakombolewa. Kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu kwa ajili ya hii ardhi ya shamba la Eden ilipolaniwa, watu wengi wamebaki wakiwa wamelaniwa, kwa sababu ardhi Mungu alipanda miche mzuri ya kubariki watu, lakini ardhi ilipobadilika kuwa ni laana, ile miti imekuwa ni laana hata kwa uzao huu ambao tuko nao. Vijana wengi wanaharibika, hata wamama kwa wababa wanaharibika. Na kwa sababu gani? Shina lenyewe linatoka wapi? Shamba la Eden. Na nashukuru Mungu kwa sababu ukombozi unaanzia kwa shina, tunaanzia mahali haya mambo yalitoka. Na Mungu anataka tutende nini? Baada ya kina Adamu kulaniwa, hapo ndipo laana ilikuja. Adamu akaambiwa, utakula kwa majasho yako, hii ardhi utailima na mpaka umwage jasho ndio utaweza kula. Lakini nataka kusema kwamba wakati tumeikomboa ardhi, hatuhangaiki sana, hata kama tukilima Ni kweli tutatoa jasho, lakini tutakula mema nchi. Haleluya, haleluya, tutakula mema ya nchi. Mara nyingi tumehangaishwa na ardhi kwa sababu haujui ni nini kilifanyika ndani ya ardhi ambayo unaishi. Ikiwa ndani ya shamba la Eden kulifanyika mambo ambayo yako kinyume, mpaka Mungu ardhi ambayo aliiumba kwa mikono yake akailani, ni kumaanisha hata ardhi ambayo tunakaa juu yake imelaniwa. Imelaniwa kwa jinsi gani? Mwanadamu akaambiwa kwamba kwa udongo nilikuumba na mavumbini utarudi. Haleluya! Na inamaanisha kwamba kifo kilitoka kwa ardhi, kifo hakikutoka kwa Mungu. Unanielewa? Hii ardhi baada ya kulaniwa, hapo ndio ilitupiwa mauti. Kwa hivyo wakati mwingine inafunguka, inaweza kumeza watu. Jina la Bwana na liinuliwe, lakini tunaweza ikomboa na tukasimamisha umauti. Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa. Akaambiwa kwamba Adamu, mavumbini utarudi, kumaanisha kwamba kama si ardhi laniwa ama haya mavumbi, kungekuwa hakuna kifo. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwa sababu hiyo tunaweza, wajua Biblia inasema kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa, lakini wakati Mungu anatupatia maarifa ya kiungu, lazima kuna mambo yanatendeka. Kukomboa mchanga ni maarifa ya kiungu ambayo Bwana ametupatia ya kwamba ikiwa aliweza kuapizia ardhi na kifo kikatoka hapo mahali, hata na sisi tunaweza ikomboa kwa kuapizia damu ya Yesu, tukavunja kila maagano, tukavunja kila falme, tukavunja kila miungu na tukabaki tukiwa hai. Jina la Bwana na liinuliwe, jina la Bwana na lipewe sifa. Ardhi ilipolaniwa ikawa ya kwamba ni kweli Mungu anaweza achilia mvua, lakini inakuwa ngumu kwa wanadamu kupata vyakula. Kwa sababu gani? Madhabahu yenye yameinuliwa kwa ardhi ni makali mno. Tazama hicho kifungu tumesoma kwa ajili ya kina Habili na ndugu yake. Baada ya Kaini kuua ndugu yake, akamwaga damu juu ya ardhi, aliambiwa na Mungu aje, umeweza kunajisi udongo, na hivyo hakuna kitu kitatokezea ndani ya huo udongo, kwa sababu huo udongo unalia damu. Mashamba ya watu wengi nasikitika, yanalia damu, maana hujui nini kilifanyika ndani ya shamba lako. Wewe umetokea kuwa mrithi, tumerithi vitu, tukarithi mashamba, tukarithi pamoja na laana, lakini siku ya leo Mungu anaenda kutenda jambo. Haleluya, haleluya! Maana hatukatai kurithi, maana tunarithishwa na mababu na mababa, lakini hatujui ni nini kilifanyika hapo. Hata yeye mwenyewe alirithishwa na babu yake, hajui ni nini kilifanyika hapo. Kuna ardhi nyingi zilifanyiwa maagano. Ndio maana unakuta kwamba ardhi husikia na hunena. Wakati imefanyiwa maagano, kama ni maagano ya mtu kutolewa na uko ndani ya hiyo ardhi, inakukamata. Haleluya! Kwa hivyo tumefungwa kwa njia moja na nyingine, lakini siku ya leo vifungo ambavyo viko chini ya ardhi Bwana anaenda kuving'oa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Nataka na ardhi zetu ziwake moto, madhabahu yoyote yasipatikane ndani ya ardhi. Haijalishi nimenunua, haijalishi nimerithishwa, haijalishi nimepata hiyo ardhi kwa njia gani, lakini kusinuke madhabahu yoyote ya kuletea chukizo wala najisi ndani ya maisha yangu. Watu wengi wanateseka, wamenajisiwa na ardhi. Hata watoto wetu wenye wanaketi vijiweni, wengi wamekataa shule, ni ardhi zimewanajisi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Habil aliambiwa na Mungu, kwa sababu hiyo damu ya ndugu yako imemwagika, basi na wewe utahangaika juu ya nchi. Si tumesoma ama tujasoma? Eh? Akaambiwa atahangaika na kila mtu atamjua ya kwamba anahangaika.
Haleluya! Na wanahangaika kwa ajili gani? Unajisi umetoka kwa ardhi, kwa sababu hata sisi tunahangaika kwa sababu unajisi ulitoka kwa ardhi pale shamba la Edeni. Na hata hawa wenye wanahangaika sasa, tabe mzere ndwafutaji bangi, sawa, wacha tuwabatize majina yote, lakini uelewe kwamba wewe ndio askari wa kukomboa huyo mvutaji bangi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ujue kwamba wewe ndio umepatiwa mamlaka. Unachofunga duniani kinafungwa na mbinguni, unachofungua duniani kinafunguliwa na mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwamba tunapojua ukweli, ukweli unatuweka huru na watoto wetu wanawekwa huru. Maana wengi hawajafungwa na watu, bali wamefungwa na ardhi. Ardhi imefunga watu wengi sana. Hata sisi tukiwa na Kenya, hii Kenya tumefungwa na ardhi ya Kenya. Unakuta uchumi unaanguka kila wakati, unang'ang'ana si kung'ang'ana, lakini unakuta bado upati upenye, kwa sababu wewe ni mwana Kenya. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini Second Chronicles 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuyatubu makosa yao, basi nitasikia kilio chao toka mbinguni, nami nitaponya nchi. Haleluya! Tunataka nchi zipone, mji wako upone, shamba lako lipone, na maisha yako yapone. Ardhi imenajisika kwa njia moja na nyingine. Huo mfano akina Habili, Kaini alipoua ndugu yake, Habili alipoua ndugu yake, damu ikamwagika ndani ya ile ardhi. So akaambiwa na Mungu ya kwamba utaishi, ni kweli, lakini utakuwa mtu wa kuhangaika. Kuna watu wengi wanahangaika katika ulimwengu wa asili, mpaka unapoangalia unashangaa. Na wakati mwingi kama Mungu hajakufunulia hii siri ya kukomboa ardhi, watu watazidi kuangamia. Haleluya! Maana Biblia inaniambia kwamba nyoka aliambiwa kwamba wewe utakaa mavumbini na utakula mavumbi. Kwa hivyo kumaanisha kwamba shetani mkubwa yuko kwa ardhi. Haleluya, haleluya! Shetani mkubwa yuko kwa ardhi. Hata kwa maandiko Ufunuo wa Yohana, shetani alipokaa mbinguni, Biblia inasema kwamba alipoingiwa na kiburi aliangushwa kwa ardhi kama shetani, kama umeme. Jina la Bwana na liinuliwe. Na alianguka kama joka, joka mkubwa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba hii ardhi yenye tunakaa ndio makao ya mapepo wengi. Utakubaliana na mimi ama utakataa? Watu wengi wanasemaga mapepo yanatoka baharini, lakini yale ambayo yanaishi kwa maji ni machache, yale ambayo yanaishi kwa ardhi ndio mengi, na ndio hiyo inainuka kwa miti, inaingia watoto. Mtoto umemlea vizuri, hiyo roho inamwingia, enda kuvutia bangi, enda kulole mihadarati, hata na baka kama tukuwa nachonga. Jina la Bwana liinuliwe. Midi iron midi na zimekuzwa kwa ardhi, maanisha mapepo yanapitia hata kwa miti. Ndio unakuta kwamba hizo miti ndio zinaleta shida kubwa ndani ya jamii. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini tunaweza kukomboa ardhi. Haleluya! Hatutaikata hiyo miti, bali tumeambiwa kwamba Mungu alipanda hiyo mbegu akasema na izae matunda. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo miti ambayo haifai tunaiambia ardhi, tunainenea ardhi, tukiambia kwamba hiyo miti ambayo inaleta chukizo na najisi ndani ya jamii isiweze kumea kwa ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Na baada ya miaka fulani utasikia ukosefu wa bangi. Amen. Kwa ajili ya ombi lako. Haleluya. Utasikia upungufu wa mihadarati kwa sababu ya ombi lako. Ni njia ya kukomboa ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo nitaenda kwa haraka haraka, tuende kwa kitabu cha First Kings. First Kings. Tuone mtu mmoja alikuwa na shamba. Huo ni mfano na yale yenye aliweza kupitia ardhi. First Kings 21 from 1. Nitasoma kwa haraka, ni story ndefu kidogo, lakini nitasoma kwa haraka. Inasema hivi: ikawa baada ya hayo, Naboth Mwisraeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Israeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mzabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali, nikupe wewe urithi wa baba yangu. Basi Ahab akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Mwisraeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth Mwisraeli, nikamwambia unipe shamba lako la mzabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mzabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mzabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, nami nitakupa shamba la mzabibu la Naboth Mwisraeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahab, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu na watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu. Mkainue wana wawili watu wanaofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kusema, umemtukana Mungu wa mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizozipeleka. Wakapiga mbiu na watu kufunga, wakampeleka Naboth juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Naboth amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahab, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth Mwisraeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth hayuko hai, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia kwamba Naboth amekufa, akaondoka alitelemkie shamba la mzabibu la Naboth Mwisraeli ili alitamalaki. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Naboth, ndipo alikokushukia ili alitamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Naboth, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, ninaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kwa nyumba ya Baasha mwana wa Abiya, na kwa ajili ya chukizo ulilochukiza hata kunighadhabisha ukaukosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari ya Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahab afanye mjini, mtu wa nyumba wa Ahab afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamula. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahab aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea.
Akamchukiza mno kwa kuzifuata sanamu sawa sawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahab aliposikia maneno hayo, akararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akapanda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahab alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejidhili mbele yangu, sitayaleta tena yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanawe nitaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kwa hivyo ujumbe ni kuikomboa ardhi. Haleluya. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Bwana ambaye anaitwa Ahab alikuwa ni mfalme katika Israeli, na Biblia vile inavyosema ni kwamba alienda akatamani shamba la Naboth, ambaye Naboth alikuwa ni Mwisraeli. Alipotamani hilo shamba, akaenda kumwomba hilo shamba alinunue, lakini akaambiwa na Naboth ya kwamba mimi sitaweza kukupatia hili shamba kwa sababu ni shamba la urithi wa baba yangu. Biblia inaniambia kwamba Ahab kwa sababu alikuwa ni mfalme, akarudi nyumbani akiwa ameghadhabika, akakataa kula chakula. Alipolala usiku, akaulizwa na bibi yake, kwa nini unakataa chakula? Akamwambia bibi yake kwamba nilikuwa na fedha na dhahabu, nikataka kununua shamba la Naboth ili badala ya mzabibu nipande mboga, lakini amekataa. Akaambiwa na bibi yake, mambo madogo haya, kula chakula. Haleluya. Kula chakula, haya ni mambo madogo sana. Bibi yake akatoka, akaenda akaandika waraka, akatafuta na vijana, akaambia ya kwamba wakaweze kumsingizia Naboth ya kwamba ametukana Mungu wa Israeli na akatukana na mfalme. Na kulingana na sheria za pale ilikuwa kwamba ukisikiwa ukiwa umetukana ama umenena kinyume cha mfalme utapigwa na mawe mpaka utakufa. Kwa hivyo huyu mama akaenda akasingizia Naboth, na Naboth ikabidi kwamba akashikwa na watu akapigwa na mawe mpaka akauawa na damu ikamwagika. Jina la Bwana na liinuliwe. Akarudi kwa nyumba akamwambia bwanake, si ulitaka shamba la Naboth? Bwana akasema yeye. Akaambiwa sasa nenda ukatamalaki shamba. Naboth sasa ameshafariki. Ahab akatoka akatamalaki shamba. Biblia inaniambia kwamba alipokaa mahali pale, kuna mjumbe wa Bwana alitumwa ambaye ni Eliya, amwambia kwamba ni kweli anaenda kuishi ndani ya hilo shamba, lakini hilo shamba kwa sababu kuna uhaini ulitendeka, kuna mambo yalifanyika, damu ikamwagika mahali hapo, vijana wake wote hawatakuwa wanaishi. Akipata firstborn, bora ni mwanamume, vijana wataishi. Jina la Bwana na liinuliwe. Na ilitendeka hivyo, ikaendelea, vijana wote wa Naboth wakawa wakifa wakizikwa, wakawa wanakufa na kuzikwa. Na ikatokea tena Ahab akawa analilia Mungu akitaka ajue siri ni nini. Na mwisho wa siku mjumbe tena akatumwa, akaambiwa kwamba mahali ambapo damu ilimwagika hata na wewe utachinjwa, damu yako itamwagika hapo. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata damu ya bibi yako itamwagika hapo. One, tunapata ujumbe ya kwamba roho ya mauti ya vijana ambao walikuwa na watoto wa Ahab. Kuna nafasi hapo, kitu kingine. Kuna kitu kingine hapo, mtu asihangaike. Kwa hivyo Biblia inaniambia kwamba kifo cha vijana, na kwa nini vijana huwa wanafuatwa? Vijana wako na nguvu, Biblia inasema hivyo. Vijana ndio generation. Hata Kwa nyumba yako ukiwa na vijana wa kiume, hiyo nyumba iko na nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini shetani anaonea sana vijana. Kwa sababu gani? Mapigo yote ambayo yako chini ya ardhi hufuata vijana. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Akaambiwa kwamba watoto wote wa kiume ambao watazaliwa kupitia kwa damu yake watakufa. Huyu bwana hakuelewa ni nini kilitendeka ama ni siri gani. Nashukuru Mungu kwa unabii. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanateseka ndani ya ardhi mpaka wapate unabii. Haleluya. Na leo tazamia swali yako Bwana itolee unabii. Jina la Bwana na liinuliwe. Unabii. Mwambie ni nini kilifanyika na kwa nini unateseka. Basi Ahabu akapata unabii kupitia kwa Eliya, akaambiwa ya kwamba ulipotaka hilo shamba, mwenye shamba lake alikataa kwa sababu ni shamba la mababu. Vedeka samadabisneka na mbuba raburi, si kweli? Wala hatusi. Hiyo ilikuwa kwa Waisraeli, shamba za urithi zilikuwa hazuzu. Kwa hivyo Naboth alikataa akiwa na haki ya kwamba ni shamba ya mababu yake, ilikuwa ni shamba ya mababu, alipewa urithi. So akakataa kumuuzia huyu bwana, na kwa sababu huyu bwana alikuwa na wivu, kifo siku hizi kinaletwa na wivu. Haleluya! Watu wengi wanapigana kwa mashamba kwa sababu ya wivu. Watu wengi wanaoneana mpaka kwenda kwa madhabahu ya uganga na uchawi, kutesana kwa sababu ya wivu. Mtu anabeba kuku yaani ikachinjwe, apokonye ndugu yake shamba kwa sababu ya wivu. Wamefanya hata kizazi cha kuku kinaendelea kuishi mpaka kuku sasa hivi tunamnunua elfu, eh? Wanalani kizazi cha wanyama kupitia kwa ardhi. Ardhi. Kuna mbuzi wanachinjwa na kondoo kisa na maana ni bula rabe gubwa. Tushukuru Mungu kwa unabii. Uzao wa wanyama umelaniwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Wende ikawa ndio maana ukifuga hasifuguki kwa ardhi, kwa sababu kuna mtu kitambo wachukaduka mburu ukanda rigita ile ardhi nanena, uwezi ukafuga ndani ya hiyo ardhi. Haleluya! Ekubika mburi borubura kamba zako ardhi nadai huku zinadai kwavika kidogo kideri chacha rose kwa ririka. Jina la Bwana liinuliwe, kwa sababu hii damu ya kuku iliende ilipelekwa mahali kuku akachinjwa, kwa sababu eti mtu analeta mafarakano katika ardhi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ikatokea kwamba huyu mama ambaye ni Jezebel, bibi ya Ahab, yeye hakuchinja mnyama, bali alienda akashikana na watu wakafanya njama, wakafanya vikao, vikao vyote kwa ajili ya ardhi yako vivunjike. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wakafanya vikao kwa sababu ya ile ardhi, ya kwamba ni lazima tumue huyu mtu ili kwamba hii ardhi ikanyakuliwe na huyu mwingine, na hivyo ndivyo walifanya. Damu ikamwagika. Mama aliporudi, alirudi na shangwe. Weke dada, Jezebel spirit ikatae. Amen. Tamani upokee kilicho cha sawa. Haleluya. Tazama na huyu bwana Ahab hakuwa na shida, aliachilia, lakini bibi akamwambia usijali, ni shamba tu, usijali. Na kaenda kufanya mambo, wakafanya njama, wakamua Naboth, wakamsingizia. Kuna watu wengi siku hizi wamesingiziwa, wamefanyiwa njama, wakafanyiwa mambo ya uongo. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Vandu vakuzigiria te elivusi chechiko chako, lakini inaenda kufika mwisho. Madhabahu kwa.